Asifiwe sana. Tunashukuru jina la Mungu wetu kutupatia hii neema tena kwa mbele zake. Kama sote tuko wazima na tuliingia siku ya leo, tunasema sifa na asante zimrudilie Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tunaenda sikiliza maneno ya Mungu. Tasoma, msomaji wetu ajiandae kusoma maneno ya Mungu. Msomaji atasoma. Msomaji akufika Mama Chiba. Utasoma ndani ya kitabu cha Yohane, Injili ya Yohane, Injili ya Yohane 15.
18 mpaka 21. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama dunia ikiwachukia ninyi, mnajua ya kama ilinichukua mimi mbele ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa dunia, dunia ingependa watu wake. Lakini kwa sababu ninyi si wa dunia, lakini nimewachagua ninyi toka dunia. Kwa sababu hii dunia inawachukia ninyi. Kumbukeni neno ambalo niliwaambia ninyi, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Kama wakinitesa mimi, watawatesa ninyi vile vile. Kama walishika neno langu, watashika lenu vile vile. Lakini maneno haya yote yatawafanyia ninyi kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye ambaye aliyenituma. Amen. Wachukia ninyi,
Kama dunia ikiwachukia ninyi,
mnajua ya kama nilichukia mimi
munajua ya kama ilichukia na mimi mbele ya yenu ninyi.
mbele ya kuwachukia ninyi. Kama mngelikuwa wa dunia,
Kama mngelikuwa wa
dunia ingependa watu wake.
dunia ingewapenda ninyi,
Lakini kwa sababu ninyi si wa dunia,
lakini kwa maana ninyi si wa dunia,
lakini nimewachagua kutoka katika dunia.
tunawachagua kutoka katika dunia.
Kwa sababu hii dunia inawachukia ninyi.
Kwa sababu ya hii dunia itawachukia ninyi.
Kumbukeni neno ambalo niliwaambia ninyi,
Mkumbuke neno ambalo tuliwaambia nini. Yesu anasema vile,
mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
mtumwa haiko mkubwa kushinda bwana wake.
Kama wakinitesa mimi,
Kama wakinitesa mimi, watawatesa na ninyi vile vile.
watawatesa ninyi vile vile. Kama walishika neno langu, watashika neno vile vile.
Kama walishika neno langu, watashika na neno lenu vile vile.
Lakini maneno haya yote
Lakini maneno haya yote
watawafanyia ninyi kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye ambaye alinituma.
watafanyia nini? Kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawajui yule alinituma.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatoka kusikia msomaji namna gani anasoma, tunasoma polepole na hiyo nafuata mkato na nukta. Bwana asifiwe sana. Anasoma vizuri sana. Bwana asifiwe. Hii ni maneno ya Mungu. Ni Yesu Kristo alikuwa na mitume wake na wafuasi. Wakati alikuwa na mitume wake na iko nawaelezea. Bwana asifiwe sana. Iko nawaambia maneno haya na kuelezea. Ifika wakati mmoja iko nawaambia namna gani wanapasha ikala, wanapasha tembea, namna gani wanapasha kuwa pamoja, waishi katika upendo, katika masikilizano, katika maelewano, wapendane ao kwa wao. Bwana asifiwe sana. Na wakati alifika pale akawaambia, sasa wakati mtapendana ndio ni mzuri, mjue kama dunia itafika wakati mmoja itafanya nini?
Bwana asifiwe sana. Kwa mnajua, mnaikala, mnajua kama quel que soit mnapendana, mko pale, lakini mwikale mjue kama pale dunia itafanya nini? Dunia itawachukia. Na wakati itawachukia, mjue kama na mimi nilifanya nini? Ilinichukia vile mbele nyie niwachukie. Bwana asifiwe sana. Yesu iko nawaambia vile, iko nawatayarisha. Bwana asifiwe. Yesu akawatayarisha vile, iko nawaambia hii maneno ambayo tunatoka kusikia msomaji wetu anafanya nini? Anasoma. Bwana asifiwe. Aya, waikale wajue kama ni condition. Nasema kama dunia itawachukia, mjue kama na mimi nilifanya nini? Ilinichukia mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Tutazungumzia pale siku ya leo. Tutasoma juu ya nini? La haine du monde à l'égard des chrétiens ou de l'église. Bwana asifiwe sana. Chuki ya dunia kwa ajili ya Wakristo au kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii maneno Yesu iko na andaa watume, anawafundisha, iko na waelezea kama mtapendana, muipendane, mutaikala, muikale, muzae matunda, mupendane kweli. Ile ndio amri iko nawapatia. Bwana asifiwe sana. Ni amri ndio nawapatia, mupendane nyinyi kwa nyinyi. Na anawaambia sasa, kama dunia itawakataa, kama dunia itawachukia, mujue ya kama na mie nifanye nini? Ilinikataa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Dunia ni kitu mama tata sana. Yesu Kristo yuko anaonesha dunia. Anaonesha dunia kama iko na nini na shida, iko na matatizo. Inaweza kufika wakati dunia inafanya nini? Inawakataa. Dunia inawachukia. Bwana asifiwe sana. Bajipe moyo juu wajue kama na yeye ifanye nini? Dunia ilimukataa. Bwana asifiwe sana. Dunia mko matata sana. Bwana asifiwe. Utaongozewa na nani? Na shetani. Kwenye shetani iko kuko nini? Kuko dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwenye shetani iko kuko dhambi. Dunia wanatuambia kwa sababu vile ni giza. Ni giza. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu wakati anafika na anafika na nini? Na nuru ndani ya nini? Ndani ya dunia. Bwana asifiwe sana. Dunia mko mambo mengi sana. Mko kusema bongo na mko na ukweli. Si vile? Mko kusema bongo na mko na ukweli, kusema kweli. Verite nayo iko dunia. Mko giza na mko nuru. Bwana asifiwe sana. Na yote wanatuambia yote haviwezi kufanya nini? Kuelewana. Bwana asifiwe sana. Giza itatake tu nini? Mwangaza. Bwana asifiwe. Na Yesu yuko na watayarishi. Bako kudunia, lakini bajue kama kweli huko wakati mmoja wajue kama dunia inaweza fanya nini? Inaweza wakataa, inaweza wachukia. Bwana asifiwe sana. Inaweza wachukia, na wakati na wachukia wanafika ile kipindi na kuya bajue kama na Bwana wao alifanya nini? Aliweza pitia ile kipindi, ile situation. Bwana asifiwe sana. Wakati wa message, Yesu alikuwa na message wa mitume. Bwana asifiwe sana. Wa mitume na walifanya nini? Walipata hii message. Bwana asifiwe. Ndio walifundisha hii. Baliambia nini? Baliambia kanisa. Kanisa na nyinyi mnapata jua kama tunawapatia hii message, na nyinyi wakati na nyinyi mtakuwa mkisha amini, mkisha kuwa ndani ya nuru, mjue kama na nyinyi mnapaswa kufanya nini? Mnapasha kataliwa na nani? Na mtu mwenye angali mu dunia. Wakati na hiyo kanisa mnaikala, mnajua kama kweli dunia inafanya nini? Inatukataa. Dunia inakatala Bakristo. Dunia inakatala kanisa.
Bwana asifiwe sana. Isikuwe vitu ya kufanya nini ya kutushangaza. Puisque au commencement kule sa kanisa ilianza ifanya nini? Ile hewa ilikuwa, ile situation ilijiprésente na mwenye leta kanisa, mwanzilishi wa kanisa Yesu Kristo, naye alifanya nini? Alipitia ile situation, ile période. Bwana asifiwe sana. Haiko vitu ya kupe siogopeshi. Mais tujue kama tunapasha pitia ile situation. Bwana asifiwe sana. Mkristo anapasha pitia ile situation. Sisi wanasema itakatala wa Kristo jua nini? Na mwenye kanisa, mwenye alifika na kanisa Yesu, dunia ikafanya nini? Ikamkataa. Bajuife, Wayahudi balifanya nini? Balikatala Yesu, balimchukia, bakamukatala, bakamchukia. Si tous les autorités, bale ba autorités ba sheria ya Wajuifi balikuwa nafanya nini? Balikuwa napinga sana. Bwana sifiwe. Hey, Bajuifi ba autorité balikuwa najua sheria, balikuwa naongoza wasimamizi wenye mamlaka, balikuwa nachukia nani? Kristo. Wanamwambia jamais. Bwana sifiwe sana. Puisque nuru na giza haviwezi fanya nini? Haviwezi tembea pamoja, hapana. Nuru na giza haviwezi tembea pamoja, hapana. Kutakuwa tu nini? Kutakuwa matata, maséparation. Inaweza kuwa mlangage, inaweza kuwa comportement, inaweza kuwa mahabitudes zetu. Bwana asifiwe sana. Hatutaelewana puisque caractère za giza na za caractère za nuru ziko tofauti. Kutakuwa tu vita ambayo itafanya nini? Itatokea katikati. Bwana asifiwe sana. Vita itatokea katikati. Kama uko Mkristo na unatembea na mpagani, mko njia moja. Bwana asifiwe sana. Kutakuwa nini? Vita itakuwa tu. Vita itakuwa katikati. Dunia mpagani atapenda kutembea sawa sana vile anafanya nini? Anatembea. Na wewe utasema na mimi sipendi tembea vile mimi napenda nitembee mwa caractéristiques zangu za nini? Za Ukristo. Hamutafanya nini? Hamutaelewana. Bwana asifiwe sana. Pale hamutaelewana. Na pale pale mtafanya nini? Mtachukiana. Dunia itafanya nini? Itakuchukia. Puisque haupendi wewe kufanya nini? Kutembea sawa vile dunia inataka. Mtakuwa opposition. Bwana asifiwe sana. Ipo kanisa inajatendre kwa hili. Kama uko Mkristo unajua tu kama mimi nakataliwa juu ya comportement wangu wa Kikristo. Roho yako inakwambia kama kweli na Kristo alifanya nini? Alikataliwa mbele. Bwana asifiwe sana. Na Kristo alimkatalaka mbele. Usikuwe déçu, hapana, upashe kuwa déçu. Usicéder kwa macaprices ya dunia. Ukacéder, utakuwa umefanya nini? Utakuwa na wewe umefanya nini? Umeenda kukaa yao. Bwana asifiwe sana. Ile ndiko avertissement nini ya Wakristo, ya kanisa. Kanisa ikale inajua kama iko dunia, lakini watafanya nini? Dunia haitawapenda. Dunia haitatupenda. Dunia itatukataa, itatuchukia. Juu ya nini? Itapenda tutembee sawasawa na hao, na sisi hatutafanya nini? Hatutakubali. Tujatendre kunini? Kwa affrontement. Bwana asifiwe sana. Tujatendre kwa affrontement. Sababu pagani anakutukana. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukamtukana. Na unakuwa wa nini? Wa dunia na wewe pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Baki kutukana. Mtu wa dunia akakutukana. Na wewe ukamjibia. Directement mnakuwa njia moja. Bwana asifiwe sana. Puisque na umekuwa nini? Umekuwa wa dunia na wewe pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kama anakutukana, kama anakuonea, kama anakudharau, Jiopose kwa vile kama hatukusumbue roho yako, utakuwa umefanya nini? Umeganye. Bwana asifiwe sana. Utakuwa umeganye puisque tofauti hali yako, comportement yako itakuwa tofauti na yake. Bwana asifiwe sana. Na partir ya pale unafanya nini? Anaenda kukuchukia na kukukataa. Na utajiuliza huyu ananichukia nini? Na kukatala unafanya nini? Unaikosa. Unarudia kwa hii parole. Unarudia kwa hii maandiko unasema ndio ni kweli. Ukapenda unikatale juu najua na Kristo alifanya nini? Alimkatalaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunalemana nini na Wakristo? Mkristo ataona kama wanamtukana, wanamdharau, ataona kama wanawake sasa vile naye anakosa nini? Anakosa nguvu au anakosa kinywa ya kufanya nini? Ya kujivanje. Bwana asifiwe sana. Sio ndio tunafanya. Kama unasikia mtu akikufanyia kitu sasa vile ya matusi, anakuonea, anakudharau, na wewe utapenda ufanye nini? Ufanye vile vile. Bwana asifiwe sana. Pale utakuwa umefanya nini? Umekuwa sawa sawa naye, umetembea sawa sawa na vile dunia inafanya nini? Inatembea. Umekuwa nini? Wa dunia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuko Mkristo havumiliaki, hajuake pokea, hajuake ona kitu ambacho inafanya nini? Inafika. Bwana asifiwe sana. Wakati ingelifika vile unaona hii ni hewa ya nini? Ya dunia inakuja. Dunia inafika ni atake. Dunia inataka nifanye nini? Nitembee vile inataka nitembee. Inapenda nitembee vile napenda. Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa wewe hauwa nini? Hauko wa dunia. Haupashi tembea vile tena. Haupashi enda tena vile. Haupashi sema tena vile. Bwana asifiwe sana. Sasa kunakuwa tu ile shanja parole. Moto kumoto. Mwenye atafika pale anasema nini? Ha? Moto ya parole na moto ingine nakuya. Maana moto inatoka mudunia na ingine inatoka munuru. Mwenye atapita pale atasema nini? Eh? Atasema nini? Wote ni sawa, ni Wakristo. Ah, mbona sema wote ni sawa? Basi bado hamwenijibia. Pale ni wa dunia. Bwana asifiwe sana. Atasema wale ni wa dunia. Puisque Mkristo hawezi nini? Haezi tosha maneno ya vile. Bwana asifiwe sana. Haezi tosha maneno ya vile. Ukinyamaza, hausemi kitu, haujivanje, mwenye atapita pale atasema nini? Ule ni Mkristo. Uende pia, achana na ule, achana na ule, uende, achana na ule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bashatuambia vile. Bashatuambia vile. Asijende ule ni wewe Mkristo, achana na ule. Eh? Mimi nauliza, bashakuuliza vile, asiachana na ule, ule ni mpagani, achana na ule. Bashakwambia vile. Maana wanakuuliza, wanakuambia vile ndio kulamula juu na utafuta fanya nini? Eh? Bwana sifiwe. Mimi nauliza, bashakwambia vile siku moja, asiachana na ule, jende, ule ni mpagani, wewe jende. Bashakuuliza vile. Ah, sawa. Kama bashakuuliza ni mzuri. Juu aule alionaka mweye, yeye anakujua kama kwa Mkristo. Anaona vile unatafuta fanya pale, haifai nini? Haistahili. Anakuambia enda. Mimi alikuona na wewe tendance yako ni vile ulitaka na wewe fanya nini? Kureagir. Bwana sifiwe sana. Siwezi tena fanya hivi. Kama ule alikwambia vile, silani vile alikulamula. Si vile? Ah, pale haupana hukuweza, hapana nikuganyie tu. Bwana sifiwe sana. Usitike mtu akwambie vile, wewe peke na Ukristo yako Na Mungu wako na maneno yako, unasema siwezi tena fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Siwezi tena fanya hivi. Puisque ule ni wa dunia, mie siko wa dunia. Na ni kweli hivyo, ule wa dunia afanye nini? Alikataa, alichukia, alidharau, alionee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi wanaitikaa waonee? Bangapi wanaitikaa wachambe, wawadharau, wawatukane? Mimi nauliza mtimu mwenyewe anaitikaka vile wamutukane bila kufanya riposte. Haiko. Hawezi itika wakone. Hawezi itika wakuchana. Eh? Hawezi itika. Bwana asifiwe. Mama hawezi itika. Bwana asifiwe. Mimi nasema mwenyewe alishaka itika wamutukane, wamudharau, wamuone kabisa, na bila kuriposte anafanya nini? Anasema huyu ni wa dunia, mimi niko wa nuru, niko Mkristo, siwezi fanya pamoja na yeye maisha ya maparole. Mimi nasema ni nani? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Haiko mkanisa hapa hapa. Bwana asifiwe. Ile ingali problem. Bwana asifiwe sana. Ile ingali problem puisque Kristo anasema ifo vile vikuye juu na yeye alifanya nini? Alivipitiaka, alipataka ile naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tungali tunashindiaga bwana. Unajua tu kadogo unajendee wasikuonee. Eh? Kama hakakosake. Bwana asifiwe sana. Kama kamwana ngali kanakuwaka, attention. Attention, na sisi tungali wa wapi? Wa dunia. Tungali wa dunia. Ore faut kuwe tofauti entre nuru na nini? Na giza. Kuwe tofauti entre kanisa na dunia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ile ikue. Mwataona tu d'emblée anasema no, huyu ni nini? Huyu ni nani? Ni Mkristo. Huyu angali mdunia, huyu ni Mkristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni kweli na ni hakika. Bwana asifiwe. Tusome, soma tu pale. Namna ishara.
Mnajua ya kama ilinichukia mimi mbele ya kuwachukia ninyi. Kama mungekuwa wa dunia, dunia ingewapenda,
Kama tungelikuwa wa dunia si dunia ingefanya nini?
ingependa watu wake.
Ingetupenda na kufurahi pamoja na sisi na kupiga mikono. Bwana asifiwe sana. Kama tungelikuwa wa dunia, dunia ingefanya nini? Ingetufurahia, ingetupenda. Hata vile hatuwa dunia, d'office dunia inapata fanya nini? Kutukataa tu. Inapata kuchukia tu. Sisi hatuko wa nini? Wa dunia.
Lakini kwa sababu ninyi si wa dunia, lakini nimewachukia ninyi toka dunia.
Nimewachagua.
Nimewachagua ninyi toka dunia.
Nimewachagua kututosha wapi? Ametutosha kudunia, Kristo ametutosha kudunia, ametuchagua ili tusiwe wanani tena. Sababu Kristo ametuchagua, hatuko tena wa dunia. Mjue kama dunia itafanya nini tu? Itatuchukia. Bwana asifiwe sana. Tujue Kristo ametuchagua. Yeye ametuchagua kututosha kudunia. Tushatandre kama dunia itafanya nini? Haitatupenda hata siku moja. Itatuchukia tu.
Kumbukeni neno nililowaambia.
Mkumbuke neno ambalo niliwaambia.
Mtumwa si mkubwa
Mtumwa wake mkubwa kushinda mwalimu wake.
kama wakinitesa mimi, watawatesa ninyi vile vile.
Kama mimi wananitesa. Okay, stop. Kama mimi Kristo bananitesa, kama mie Kristo wananitesa, na nyie mjue kama najua Bwana asifiwe sana. Kanisa haitatesana hayo kwa hayo, hapana. Kanisa itafanya nini? Itatesewa na nini? Na dunia. Soma ile 21.
Lakini maneno haya yote watawafanyia ninyi
Lakini maneno haya yote watawafanyia nini kanisa wa Kristo?
kwa ajili ya jina langu,
Kwa ajili ya jina langu, Kristo anasema vile,
kwa kuwa hawamjue yeye ambaye
batawafanyia hii vitu yote ya kuwatesa, kuwachukua, kuwachukia. Juu ya nini? Hawajui ule mwenyewe alinituma, hawamjue.
Amen.
Ingekuwa wanamjua, hawawezi kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu yuko anasema batabatesa yeye juu hawajue mwenyewe alifanya nini, alimtuma Kristo. Ingekuwa walikuwa najua ule mwenye alituma Kristo ndio nani? Ndio Baba, ndio Mungu. Ingekuwa sasa wanamjua, hawangefanya nini? Hawawezi tena kutesa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kudoke balikosa ufahamu, hawakujua, balikuwa ignorance, hawajue mwenye alituma Kristo. Ingekuwa wanamjua, hawangeweza kufanya nini? Kumchukia. Bangemupenda. Bwana asifiwe sana. Bangemupenda. Tunasikia vile Kristo aliacha, alikuwa anaambia mitume avertissement ya kanisa. Ikiwa kanisa inajua kama dunia iko baya, haiwezi penda wa Kristo, haiwezi penda kanisa. Jua hakuna nini? Hakuna reconnaissance ya kujua ule mwenye alitumaka Kristo. Hapana, hawamjue. Ingekuwa wanamjua kama Kristo hawezi fanya nini, hawezi kuchukia, hawangemkataa, bangemupendaka puisque bangejuaka mwenye alimtuma ni Baba, ni Mungu mwenye anatupatia uzima, mwenye anatuchunga, anatupatia, alituumba. Kama huyu anafika, tufanye nini? Tusimchukie, tumupende. Bwana asifiwe sana. Tumupende kwa maana ule mwenye alimtuma ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Soma ile verse Yohana wa kwanza sura 2:15.
15 25.
Yohana 15:25, tusikilize.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini litimie neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure.
Bwana asifiwe sana. Unaleta fujo na unapata. Soma tena ile verse.
Lakini litimie neno.
Yesu anasema lakini litimie neno ambalo liko ndani ya Torati, ndani ya sheria zao litimilike.
Lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Amen.
Bali nichukia bure. Bwana asifiwe sana. Sasa likatala Yesu, sasa limchukia, bali limchukilia nini? Bure. Kulikuwa hakuna hata nini? Kosa moja, sababu moja, hakuna hata raison yenyewe inaweza kufanya nini? Bamchukie. Bwana asifiwe sana. Bali mchukia tu bure. Kanisa, Bakristo, mtu anaweza kukuchukia tu hivi. Bwana asifiwe. Hivi anakukatala tu. Presence yako tu inafanya nini? Inamjia. Kutembea yako, kuvaa yako inafanya nini? Kutoka kwako kufika kwa kanisa, unaenda kwa kanisa, mbona unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usisumbuke na mtu mwenye na kusema, achana naye. Bwana asifiwe sana. Achana naye, ataacha ufanye nini? Volonte ya Mungu. Utatafuta yenyewe naacha na kuchukia, utaipata wapi? Hautaipata. Hata ukatalia tu bure, anakuchukia tu bure, hauseme naye ubaya, Unakosa nini? Nini? Bwana asifiwe sana. Ifo ujue kama na Kristo bali mkataliaga bure, bali mchukuliaga bure. Bwana asifiwe sana. Ifo ujue tu kama mie sina problème na huyu. Roho yangu inafanya nini? Iko témoin. Sina shida naye. Akipenda aseme, akapenda afanye, atataka weje mafu. Usisumbuke. Wewe ujue kama vilikuwa na viko maandiko matakatifu. Mtu anaweza kukataa na hauna shida naye. Anakuchukia na hauna shida naye. Anakusema hauna problème naye. Anakuchukulia tu nini? Bure. Bwana asifiwe sana. Bure. Yeye wa dunia atavifaa tu. Iko inevitable. Iko inevitable. Yeye atafika tu na hewa yake inamwalimia dunia basi. Na wewe ukafanya ukafuatana naye naona ni wapi? Pambana na dunia yake huyu. Bwana asifiwe sana. Ono Yesu anasema siye ametuchagua hatuko tena wa nini? Wa dunia. Na shida ile watafanya nini? Watatuchukia. Bwana asifiwe sana. Ifo kujua ile mkichwa kwa akili na mroho. Tunaelewana? Ifo kujua ile mtu atakukataa, anakusema au hata problème naye. Sasa sisi tunapendeka tu tuulize, ulinisemea nini? Ah, sasa c'est trop bas. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ile ni kukua chini na masese ya kiroho, chini sana. Kama usikie maneno ya Mungu, ndio unapaswa na vitu hivi. Ndaenda kwanza kule, sijue unakosa na amani, unakosa na usingizi. Nilisikia, ulijisema, ah la la, unakuwa pumbavu sana. To pumbavu sana, achana naye. Na Yesu alifanya nini? Balimkatalaka kwa bure, balimchukia kwa bure. Bure. Sasa wewe Kristo ni Mungu alimkatalia bure. Sasa wewe Bwana asifiwe sana. Wewe itakuwa yeye kumuti mbichi. Mti mbichi. Banaitendea vile hata wewe mkavu. Wewe ni kulunguza unapita. Bwana asifiwe sana. Wewe utateseka na kuuliza uliza. Hautakula, ase kwanza niende kule nitakula sana narudia. Ah la la. Bwana asifiwe. Wewe utakula sasa utarudia wapi, unaenda wapi? Kufanya nini? Kutafuta nani? Bwana asifiwe sana. Kristo naye alipita pale, ile ni njia ile inevitable. Bwana asifiwe. Soma Yohana wa kwanza 2:15.
Wa 15 tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Msipende dunia wala maneno katika dunia.
Aha. Tusipende dunia wala mwenendo wa nini? Wa dunia.
Mtu akipenda dunia,
Mtu kama anapenda dunia,
mapendo ya Baba si ndani yake.
mapendo ya Baba haiko ndani mwake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Pende dunia.
Musipende, tusipende dunia, tusipende. Kama
Usipende dunia wala maneno katika dunia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusipende dunia au maneno yenye iko ndani ya dunia. Hii maneno ya dunia unaipenda. Bwana asifiwe sana. Anatuambia
Mtu akipenda dunia, mapendo ya Baba si ndani yake.
Mapendo ya Baba, mapendo ya Mungu haiko ndani ya nani? Ya ule mtu mwenye anapenda dunia na maneno yako dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kama unapenda dunia na unapenda maneno yote yako dunia, kila kitu yote inapita unapenda ukione, kila kitu kinapita cha kusema unaona sema, kila siasa zinafanyika unaona CSG. Bwana asifiwe sana. Wanasema hivi, mapendo ya Mungu Baba haiko wapi? Ndani yetu. Mwenye anapenda Mungu haendi ya dunia ni ya dunia, achana na vile.
Tutafute mapendo ya Baba ikae siku zote, siku zote ndani ya nani? Ndani yetu sisi wa Kristo. Bwana asifiwe. Kama mtu anapenda dunia na unapenda maneno yote yako dunia, Bwana asifiwe. Hii nguo yote inafika unapenda uvalake kila nguo. Kila mashono yote inafika unapenda ushoneshe. Kila kiatu yote unapenda. Sio vya dunia. Hata hausinzie jua kutafutana na mashono, hausinzie jua kutafutana na viatu. Sasa ile ni monde. Ile ni ya monde, ile ni ya dunia. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ya dunia utavimalizaka basi. Sasa utaviwezaka? Bwana asifiwe sana. Na wamuone mwenye dunia naye hayavimalizaka. Bwana asifiwe sana. Sasa utawezana naye utaviwa wapi? Na sasa utafuta vile vyote utaviwa wapi? Yaani pesa kama hakuna basi kisha vinakusumbua jua nini? Kila nguo yote ya magazi unapenda uione hapo inapita. Unaenda ingia mai boutique unaangalia, mai magazi unaingia, unashuka chini unapanda, unaenda kule. Sasa soko zote za Goma ukishapita. Bwana asifiwe. Vile ni vya monde, vile ni vya dunia na hautavimaliza. Bwana asifiwe. Vile vitawatesa. Kanisa haipashi tembea vile hapana. Kanisa inatembea na nini? Kutafuta mapendo ya Baba ikae. Mapendo ya Baba ikae ndani. Bwana asifiwe sana. Ile njoo kanisa inapenda vile. Mungu anapenda vile. Kristo anapenda vile. Kutafuta mapendo ya Baba ikae ndani mwetu siku zote. Na kama tunapenda ikae ndani mwetu, tufanye nini? Tusipende dunia na tusipende maneno yote ya dunia. Tunaweza kuwa mkanisa na tuko mdunia na hatujui. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kuwa mkanisa na tuko mdunia na hatujui. Kila maneno yote ya dunia unapenda uifuate. Kila kitu yote unapenda uifuate. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata sio. Tunaweza kuwa mkanisa na tungali mdunia. Tungali tunasema saa dunia. Tungali tunatembea saa dunia. Tungali tunatazama saa dunia. Tungali tunavaa saa dunia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maneno ya dunia iko mingi sana. Attention. Attention. Bwana asifiwe sana. Soma. Oui. Soma taji moja. Soma 19. Tusikilize. 17, 17, 14. No, Yohana Injili. 17, 14. Shuka tu, nitakusimamisha.
Yohana, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Tusikilize Yohana 17, 14, unashuka kidogo.
Nimewapa neno lako na dunia iliwachukia.
Sikie. Mwache kwanza kuandika, msikie masomi. Stop kuandika, msikie.
Nimewapa neno lako
Nimewapatia neno lako
na dunia iliwachukia,
na dunia imewachukia,
kwa sababu wao si watu wa dunia,
kwa sababu hao si watu wa dunia,
kama mimi nisivyo wa dunia.
kama mimi si wa dunia. Stop. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfransa ndio wanasema pale mzuri. Mwenyewe na Fransa tusomee pale kidogo tu tusikie.
Tunasoma Jean 17, 17, 14.
Ile.
Nous lisons au nom de Jésus. Je leur ai donné ta parole Le monde les a haïs.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimewapatia neno lako na dunia imefanya nini? Dunia inatuchukia juu ya nini? Juu ya neno. Bwana asifiwe sana. Dunia inatuchukia juu ya nini? Tulishapata nini? Neno. Neno linaweza kufanya nini? Linaweza tuongoza. Neno linatusaidia. Neno linatusaidia vile ya kutembea. Neno linatusaidia vile ya kusema. Neno linatusaidia vile ya kujicomporter. Bwana asifiwe sana. Ile neno wakati tulipokea, dunia inafanya nini? Juu neno lilichange comportement yote. Bwana asifiwe sana. Neno lilichange comportement yetu yote, dunia ikafanya nini? Ikaona kama tumewatoka. Directement inafanya nini? Inafungula front na sisi. Bwana asifiwe sana. Ile ndio inaacha dunia inafanya nini? Inatuchukia. Puisque tulishapata nini? Neno la Mungu. Tulishalipokea, tulishatusaidia, tulishajua kweli. Bwana asifiwe sana. Tulishajua kweli. Inatufanya kutokuwa tena wa dunia. Bwana asifiwe sana. Aya, na pale pale dunia inafanya nini? Sasa tunashanjeka. Tunatoka mkaya au tunaenda mkaya yetu, dunia inafanya nini? Inatukataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunashanjeka. Mara moja dunia inafanya nini? Inatukataa. Tunasikilizana? Tunaelewa? Tunasema nini? Dunia inatukataa juu ya nini? Juu ya neno. Neno sasa tumepokea neno, inafanya nini? Inatushanje. Tunatoka kwako mdunia, tunakuwa kando, nafanya nini? Na dunia inafanya nini? Inaturegrete vile tumefanya nini? Tumeachana nao, na kisha inafanya nini? Inatuchukia. Unaweza tu ya mtu ile. Bwana asifiwe. Unaweza tu ya mtu ile. Mimi nawauliza, unaweza uya mtu ile? Mimi nauliza, unaweza uya mtu ile? Bwana asifiwe. Tulikuwa naendanga pamoja mubietu. Mimi nasema mimi siko tena wa kutembea hivi. Mimi sitaenda tena na wewe, mimi naenda huku. Directement unafanya nini? Unanichukia. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunataka pamoja, tunaikala, tunawasha, tunasema, tunafanya hivi. Sasa unasikia parole na changer pale. Unasema mimi siko tena kufanya nini? Wa kusemana, wa kutetana, siko mwa ile njia tena, siko kule. Directement sasa unachange ile position, ule mwenye unaacha anafanya nini? Anakuchukia. Bwana asifiwe sana. Tungali tunaimana huko. Eh? Tungali imana kuchakula humu leo nauliza. Tungali imana kuchakula. Ase ndio basi. Na nyinyi mngali wa dunia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunapata neno tunashanjeka. Basi vitu vyote vinakuwa bye bye. Bwana asifiwe sana. Bye bye, yote inaisha. Unakasirika, unakasirika, unavimba, unavimba. Mwezi, juma, mwezi, miezi mbili. Sasa unafanya nini c'est quoi? Sasa neno hauyapataka maana parole, hauyasikiaka neno. Juu vile vinaongea mkifua nani? Mpumbavu mwenye hajua maneno ya Mungu ndio vinaongea mjini roho yake, mkifua yake. Sawa? Sawa? Mimi nasema kama mngali mna imani yangu chakula, mnakuwa kimya. Wakuimana kuchakula ule ni hali wapi muduni?
Hivi. Bwana asifiwe sana. Hey. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aha, maliza.
Je leur ai donné ta parole et le monde les a haïs parce qu'ils ne sont pas du monde, comme moi je ne suis pas du monde.
Haliko wa dunia tena. Sasa vile na mimi siko tena wa dunia.
Mais je ne te prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver du mal.
Aha. Yesu anasema sikwambie Mungu wangu batoshe mdunia. Hapana, usibatoshe, wabakie mule. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana mama Ishara Bwana atakuja pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu iko naomba, anasema Mungu sikwambie batoshe, acha wabakie pale. Babakie mdunia. Kama mdunia Mungu sosi bakule kwana. Kama Mungu matatizo waipate. Bwana asifiwe sana. Mungu asitutoshe, Mungu asitutoshe kudunia, tuwaje kudunia. Na sio juu ya nini? Ilikuwa sababu pale. Na ilikuwa sababu gani? Sasa Yesu siku nasema Mungu asitutoshe kudunia. Lakini atufanye nini? Atuchunge. Atuchunge mdunia. Bwana asifiwe sana. Atuchunge juu ya nini? Mungu atuchunge sio pale. Yuko dunia Mungu vitu ya danger. Dunia Mungu shida ya danger. Inaweza tena tunafanya nini? Tunarudia tena dunia. Mungu anafanya nini? Mungu atuchunge. Asitutoshe me atuchunge. Juu dunia Mungu shida. Bwana asifiwe sana. Mungu shida. Sasa unasema leo na njoo dunia gani hii? Njoo dunia ya pili Yesu alisema mtu wake pa. Wakie pa. Bwana asifiwe sana. Me hatufanye nini? Tusikuwe sa dunia sasa. Tukue dunia lakini tusifanane na nini? Na dunia. Maliza.
Je ne te prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver du mal.
Atuchunge, atuprotege, mabaya isifanye nini? Isitupate. Mabaya isikuye tena ifanye nini? Tubebe tena wapi? Mudunia.
Ils ne sont pas du monde, comme moi je ne suis pas du monde.
Habiko wa dunia. Sasa vile na mimi Kristo siko wa dunia.
Sanctifie-les par ta vérité.
Ubatakase. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kristo Mungu iko Yesu anatuombea kwa Mungu. Mungu atutakase. Na tutakasa kwa nini? Atutakasa kupitia neno lake. Juu neno lake ni nini? Ni kweli.
Sanctifie-les par ta vérité. Ta parole est la vérité.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atutakase kupitia neno lake. Juu neno lake ni nini? Ni kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atutii. Kama tuko dunia tutakasike kila wakati kupitia nini? Maneno ya Mungu. Kila wakati. Juu neno la Mungu ni nini? Ni kweli. Inasafishaka kila wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Litusafishe kila wakati. Ukitafuta dunia utaipata wapi? Mkanisa, si ni makosa? Kama tunatafuta dunia tunaipata mkanisa, si ni makosa? Tukaenda mkanisa, tunakutana na dunia viko mkanisa, si ni makosa? Nao wale wa dunia wakafika kutafuta vyako, wanakutana viko mkanisa. Sina watasema nini? Kumbe tungali pamoja na hawa tu. Hawayakuwa mabaya, tusiwachukie. Bwana asifiwe sana. Ipo waone kama hakuna tena uhusiano ulioko pale katikati. Bwana asifiwe sana. Uhusiano isikuwe tena entre kanisa na dunia. Tumalize samahani, tumemaliza. Tu na mstari tu mmoja kusoma ya mwisho ni Yohane Yakobo 4:4 tunamaliza.
Wazini, hamjue ya kwamba kuwa rafiki ya dunia
Nyinyi wazini hamjue kama kuwa rafiki wa dunia
ni kuwa adui ya Mungu?
ni kuwa adui wa Mungu?
Basi kila mtu anayetaka kuwa rafiki ya dunia
Basi kila mtu wote mwenye anapenda kuwe rafiki, kama unataka kuwe rafiki wa dunia ni vyako, lakini unageuka kuwa adui wa nani?
anageuka kuwa adui ya Mungu.
Adui wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Pale tumefasiria, tufasirie tena pale basi. Tufasirie tena. Bwana asifiwe. Anasema enyi wazinzi, hamjue ishara. Msafiri.
Ninyi wazini, hamjui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia
Kama hamjue kama kukuwa rafiki wa dunia
ni kuwa adui ya Mungu?
Unauliza, hamjue kama kukuwa rafiki wa ukipenda dunia, unaona pale déjà Mungu haumpendi, utaona problème na Mungu, utakuwa adui wa Mungu.
Basi kila mtu anayetaka kuwa rafiki ya dunia,
Basi kama wewe mtu ungependa kuwa rafiki wa dunia, pale wanauliza kila mtu, niulize kwa kila mtu binafsi, kama basi wewe mtu Mkristo unatamani kuwa sasa rafiki wa dunia,
anageuka
unageuka
kuwa adui ya Mungu.
Unageuka kuwa adui wa Mungu.
Amen.
Sawa. Kama ungetaka kuwa rafiki wa dunia, ujue kama bado umefanya nini? Retour. Bwana asifiwe sana. Unakuwa retour tena unarudia wapi? Unakuwa adui wa nani? Wa Mungu tena vile vile. Si ni shida hii? Unakuwa adui. Ukitaka kuwa rafiki wa dunia, ujue kama unakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Tunapenda tukiwa adui wa Mungu? Eh? Tunapenda tukiwa adui ya Mungu? Tunapenda tukue marafiki ya? Aha, kumbe tufanye nini sasa? Tusipende dunia. Tusipende dunia kusudi tukiwe warafiki wa nani? Wa Mungu. Na tujue kama dunia haitafanya nini? Haitatupendaka hata siku moja. Juu sisi tulishafanya nini? Tulishatoka mudunia, tulishachaguliwa, hatuko tena wa mudunia, tulishapokea maneno ya Mungu, tumeshapokea Kristo, na dunia itafanya nini? Itatukatala tu. Na Bwana abariki neno lake kwa jina